Bana, kwenye mitandao ya kijamii ni habari za MEDIOCRE tu, MEDIOCRE, MEDIOCRE. Unajua kila mmoja anazungumzia la kwake, lakini imekuwa pia ni moja pia kati ya trending story kwa sasa hivi. ALIKIBA bana amekuwa headline sana katika mitandao ya kijamii. Nilikusogezea mastori kuhusiana na ile cover, kumbe ilikuwa ni really kwamba ni project mpya, na project mpya yenyewe ilikuwa inahusiana na MEDIOCRE, na MEDIOCRE tumeona kumbe ni ile song bana kuhusiana na ALIKIBA. Haya, watu wengi wanazungumza vile ambavyo wanazungumza, wengi wakisema ya kwamba Saibogi macho ya paka wa kwenye Van Damme kavamia jiji zima, ameliteka kwa kuwapindua mamediocres wote. Unaona watu wanazungumza, nasema sasa tumeona moto ALIKIBA, igeni sasa na hii hapa, alafu muone kama mnaweza kuchomoa. Watu wanazungumza wakidai kabisa kwamba lisong hili bana la MEDIOCRE limekaa mkao wa kula, limekaa linafaa kuliwa asubuhi, mchana na jioni. Kwa nini watu wanazungumza hivyo? Wanasema kabisa kwanza amewateka wote ambao wanapatikana pande fulani visa jiji zima, kwa sababu amekuwa headline Instagram, unamkuta kwenye YouTube kule unamkuta anafuatiliwa, amemake popular, na pia vile vile ameanza kutikisa. Sasa tunafahamu kabisa ya kwamba ni moja pia kati ya mfalme fulani hivi wa sauti ambaye anakubalika leo, kesho na kesho kutwa. ALIKIBA ameweza kuzungumza mambo mengi sana baada ya kuweza kutoa MEDIOCRE, akiwa anaongea na chombo kimoja hivi cha habari. Ameweza kuzungumza kwenye exclusive interview vitu vingi. Ameelezea pia maana ya MEDIOCRE, maana imekuwa pia ni moja pia kati ya kitu ambacho kimefanya atrend pia kwa sababu ya hilo jina ambalo amechagua kwenye hiyo ngoma yake. Watu wakiuliza why MEDIOCRE, ni kwa nini hilo jina? Kwa nini asingetumia jina lingine? Kwa nini akatumia hilo jina? Tunajua maana ya MEDIOCRE, naye pia ameweza kutujuza, lakini sisi tuko na story kuhusiana na yale ambayo yameimbwa kule ndani. Yale yaliyoimbwa kule ndani, kwanza kabisa kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa kule, mambo ya kucheza na dada yako, unaona kuna mambo mengine mengi ambayo yamezungumzwa, lakini mfalme amezungumza na ameweza kusema kabisa yale ambayo alikuwa anatamani kuyasema. Ameimba, ameweka bayana, amezungumza mambo mengi, watu wakidai. Unajua ALIKIBA ni moja pia kati ya mtu ambaye amecool, ni mstaarabu, lakini ikija kwenye manyimbo yake huwa anatoa tu mapovu, akiamua kuyatolea na yatolea kwenye nyimbo. Of course tunajua pia wasanii ambao wanasumbua kwa hapa kibongobongo ni Harmonize pamoja na Diamond. Watu wakiamini kwa asilimia kubwa haya yaliyoimbwa humu ndani, kuna baadhi ya vipengele na kuna baadhi ya maneno ndani ya mashairi ambayo tunaweza tukasema yanagusa pande mbili, ambapo hapa tutamhusisha Harmonize pamoja na Diamondplatnumz, kwa sababu amesema kabisa kwamba Marekani ameshatimba yeye, kama yeye ALIKIBA, Ulaya yote ameshatimba. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yako kwenye mashairi, afu akasema tena unatukana, unakuja unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, lakini MEDIOCRE. Unaona yani akizungumza kabisa ya kwamba yeye Marekani ameshawahi kutimba ALIKIBA, sio kwamba hajatimba, ametimba sana, Ulaya yote ametimba na ameshatamba sana kule, lakini wewe sasa unafika tu unatukana, alafu unakuja huku unaanza kujigamba, yani kwamba ukija unajigamba unatukana. Lakini akasema unajiona mjanja, lakini hayo yote ni MEDIOCRE, yani vitu vya kawaida sana, unaona lakini havina uhalisia wowote. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza kwamba hamna haja ya kujitamba, kwa sababu hata na yeye pia ALIKIBA alishawahi kutimba huko Marekani, pande za Ulaya ameshatimba sana, alafu wewe unakuja tu unatimba for a single day ama for single moment fulani tu hivi, hujatimba sana kama yeye, alafu unakuja huku unaanza kutudisi, unatuona sie sio sisi, alafu unajigamba, unaona. Yeye akaendelea kutiririka akasema hiyo ni MEDIOCRE, alafu akasema kabisa na hizo pia ni spidi za MEDIOCRE, yani ni spidi za kawaida sana kwake, hazijamgusa na wala hata hatetereki. Pia akaongea zaidi akasema kabisa ya kwamba unataka uking na mafundo, mi ndio baba kingdom, unaona tena mnajishow huyu komando stage, alafu akaendelea kutiririka. Lakini hapa sana sana amebase tu kwa kuonyesha kabisa kwamba wale ambao wanataka ufalme na mafundo, yeye ndiye mwenyewe, yeye ndiye baba wa ufalme, yani yeye ndiye ana miliki yake. Kwa hiyo wala hata hahangaiki wala hatetereki, kwa sababu anaamini kile ambacho anacho. Lakini mwanzoni pia ametujuza akasema yeye ndiye baba Kean. Kwa hiyo wale wote ambao mlikuwa mna wasiwasi kuhusiana na Kean na mke wake, basi ameshawajuza kwamba yeye ndiye baba Kean, toto la mama Kiba, Akasema kabisa kwamba yeye hana njaa, yeye ameshashiba, unaona eh? Akasema unaishi kwa kuniiga and I am alright. Kama watu ambavyo wanavyomdisi, kuna wengine wanaaminiwa kwa asilimia kubwa sana kwamba wanamuiga, ushindani uliokuwepo since the beginning na Diamond Platnumz, na sasa hivi pia ameongezeka Harmonize. Basi amewajuza kabisa kwamba yeye bana kwanza hana njaa, ameshashiba mengi sana, matuzo manini, majina pia anazidi kutrendi, anashikilia ufalme, yeye ndiye mfalme wa sauti. Alafu anaendelea kusema kabisa kwamba yeye bwana hajali, yeye wewe unaishi kumuiga, lakini yeye hapo anazidi kufanya vitu vya tofauti. Akasema kabisa kwamba ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, unaona eh? Ushamba mwiko kabisa kwa mtoto wa Kariakoo. Sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako, mixa mkongoto. Ndivyo ambavyo yeye akazidi kutijirika. Akasema wewe unauza siso, mi ndio bisho. Iga na kustop uone, hachuliziki hata tone. Mi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo, huonekane. Ndivyo ambavyo wamefunguka. Why? Ni kwa nini Alikiba amezungumza na kusema haya kwamba yeye huwa anafanya nyimbo, unaona eh? Lakini wewe unafanya skendo. Ni kweli tumeona wasanii wengi sana wanapenda skendo, wanapenda wakitoa lisong basi lihiti, lakini kwa maskendo ndio ile ambayo tunarudi tunasema masuala ya kiki. Lakini yeye Alikiba kama Alikiba anafanya nyimbo, hafanyi skendo, hatengenezi kiki, anahakikisha kabisa kwamba amefanya muziki mzuri ambao unapendwa na watu na watu wanaofuatilia wanaona kile ambacho amekifanya ndani yake. Na akasema kabisa kwamba kwanza ukiiga yeye anakustop, unaona eh? Na hauwezi hata kuiba hata kidogo. Ndio maana akasema hauchuliziki hata tone. Ndivyo akazidi kuzungumza, lakini pia aliendelea kutiririka Alikiba jamani, ambako haya pia ni baadhi ya mashairi ambayo yamewaacha watu midomo wazi. Akasema tena mnajishow, huyu komando stage mafundo wachafu wa roho waongeza zero kwa shungu no, kwa shungu no, my people no no, como stars, unaona eh? Akasema yeah, I've been in the game for 18 years, I'm still around, still on top. Ndivyo ambavyo amezungumza kabisa kwamba yeye amekuwa kwenye game kwa zaidi ya miaka 18 na akasema bado yupo, yani hajakul, hajapotea. Na ni kweli Alikiba kuanzia aanze kumake headline mpaka sasa hivi bado ni mfalme wa mziki, bado still ana make headline, anahesabika kwenye mastaa wakubwa wa Afrika Mashariki, ame make popular hata kwenye nchi zingine nje na Afrika, na pia akasema kabisa kwamba still yuko on top. Na ni kweli tumeona Alikiba ni msanii ambaye huwa atafuti kiki, tukija kwa uhalisia ni msanii ambaye huwa yeye anafanya vitu vyake tu, lakini hafanyi for show off. Na hapa sasa amekuwa amebase kwa pande mbili, ambapo amemzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize ambao wao wanatafuta trending, wanataka kuzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye hayo hapo hayafanyi yote. Amezungumza kwa sababu uhalisia unaonekana, na hayo yote yameonekana kabisa kwamba ni ya upande wa pili, na watu wengi sana wamekuwa wakidis kwamba huu wimbo bwana ni message imepelekwa mahali na imeshafika, na yote aliyoyazungumzia ndani yana uhalisia. Yeye ana miaka 18 kwenye game, bado yupo around, hatengenezi drama na bado still yuko top. Lakini hawa wengine sasa huku nyuma ambao bado ni wachanga wanatengeneza majina, wanaendelea kutengeneza trending, wanatafuta kiki na mambo mengine mengi, alafu baadaye wanaweza pia wakazima wakapotea wasiopo tena around, lakini yeye yupo leo, kesho na kesho kutwa. Na ameshasema na akarudia tena akasema Marekani yeye alishatimba, Ulaya yote ameshatimba, anajulikana sana, ametamba sana, lakini wewe tu ukifika kwa muda mfupi, kwa mara chache unaanza kutukana watu, unaona eh? Alafu pia vile vile unajigamba, unaona eh? Unajiona mjanja, unatamba sana, kumbe ni MEDIOCRE tu, yani vitu vya kawaida sana kwake yeye hapo Alikiba. Mimi nimekudondoshea mastori, nimekudondoshea mambo yalivyo hot, nimekudondoshea jinsi ambavyo watu wamenasuliwa huku kwenye ili lingoma la MEDIOCRE. Hivi ndio kwanza nilibichi, yani watu wamekaa wanasubiri video, yani wakati inazidi kumake popular tunasubiri pia video. Hatujawahi kuona Alikiba akiachia eti audio alafu anakula anaachia video. This is for the first time ameachia audio bila video. Tulishazoea Alikiba akiachia nyimbo na akisema kwamba anaachia nyimbo, yani huwa anaachia hapo hapo video na tuna enjoy na audio inafuatia. Lakini hii ni kwa tofauti kwamba wale ambao wana mabando yao wasubiri tu wa cool na audio, alafu pia video inapakiwa at any time at any moment. Na watu sasa Pale ndo watajua, je, MEDIOCRE iliyozungumzwa ni MEDIOCRE ipi? MEDIOCRE itajieleza kwenye video na pia vile vile tutajua je, haya yote ambayo amezungumza Alikiba humu ndani hapo kwamba yeye anafanya nyimbo na wala afanye trending. Kuna utofauti kati ya wimbo na kati ya trending. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza kwamba yeye afanye skendo, anafanya nyimbo. Kwa hiyo tofauti iko hapo, na ndio maana ametusogezea wimbo. Tunasubiri sasa tuone ka video ka audio ya MEDIOCRE, je, itakuwaje? Ni kweli kwamba yeye anafanya nyimbo afanye trending? Sie ambao ni wapenzi wa mziki mzuri, wapenzi wa kitu kizuri, na pia ni mafans wale ambao wanapenda kuburudika kinamna hiyo hapo, tunazidi tu kuwatch, kuview na kuendelea kutoa comment zetu kama hivyo hapa, lakini ujumbe umeshafika. Baba K ameongea, toto la mama Kiba, njaa mimi nishashiba, unaishi kwa kuniiga and I'm alright. Ndivyo ambavyo amezungumza, alafu akasema ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo. Mimi ni tena wako ania, na hiyo ni baadhi tu ya maajabu ambayo yanapatikana kwenye MEDIOCRE. Kesho nao pia ni siku bana. Bye bye. Pia ni siku bana. Bye.